Ni zoezi la utoaji wa zawadi kwa timu zilizofanya vizuri katika michuano ya TFF ngazi ya mkoa wa kisoka wa Temeke. Mwenyekiti wa soka mkoa wa Temeke Peter Steven anasema wameamua kuanzisha ligi ya vijana ili kuendeleza vipaji vyao kwa faida ya soka la Tanzania.
Sasa tumeona kwa sababu hiki kitu hakipo, na sisi tumeomba kuendeleza na kukuza mchezo wa mpira wa miguu, na mpira sasa unatakiwa uanzie chini huku. Tumeamua si kuanzisha ofisi maalum kwa ajili ya vijana. Tutakuwa na kamati ambayo inashughulika na vijana tu. Umeelewa? Tutaangalia, of course hatuna uwezo kama wa FIFA, CAF ama TFF, lakini tutajitahidi kwa area, kwa eneo letu.
Steven anaongeza kusema kwamba ili kuhakikisha chama hicho kinapata faida ya uwekezaji huo kwa vijana, itawapa mikataba itakayosainiwa na wazazi wao.
Lakini safari hii tutachukua watoto, tutakaa na wazazi wao, tutawaelewesha umuhimu wa watoto, thamani zao wakijua mpira na vipi na sisi tutapata kifutia jasho. Kwa hiyo tunajilengeza sasa, tunajiingiza katika mpira sio kama soko, lakini kama wazalishaji. Maanake sisi sio marketing ya wachezaji. Wapo mawakala, wapo watu wa aina hiyo. Hatuendi kwenye uwakala, tunakwenda kwenye kuzalisha vijana wanaweza mpira ambao baadaye watakuja kuisaidia taifa hili.
Kocha wa timu ya Twalip ambao ndio mabingwa wa ligi ya TFF mkoa wa Temeke, Medad Mtwagwaba anasema zawadi walizopata zitawachochea kufanya vizuri zaidi katika mashindano yajayo.
Ni changamoto, lakini vile vile ni furaha kwa watoto wetu kuwa tutapata maendeleo zaidi na zaidi, na tutaendelea kujiandaa vizuri zaidi ili tuweze ku maintain ubingwa huu.
Shirikisho la soka nchini TFF limeanzisha mashindano ya vijana wenye umri chini ya miaka 17 ili kuendeleza mchezo huo nchini. Malio CHETO, TBC, Dar es Salaam.